Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yaliyojitokeza siku ya leo hii hapa Alhamisi tarehe 14 mwezi huu hapa mpenzi mtazamaji wa tatu mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, kama kawaida vichwa vya habari vya michezo pamoja na burudani na udaku ndio vinakuwa vya kwanza vya kwanza hapa. Mimi naanza kucheza navyo faster, afu naingia katika habari za hard news. Mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi tuna gazeti gani ambayo liko juu hapa? Tuna gazeti la michezo hili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia huko Simba hatari, Kagere kila bao shilingi milioni 7, Nyoni arejea kwa kishindo, awekwa kikao cha dharura. Wanakuambia Kibaden aibuka afichua mazito kuhusu Simba. Wanakuambia Yanga ya sukwa upya, vigogo wang'olewa. Anakuambia mchongo wa Dewji kuimaliza AS Vita. Anakuambia dili la Brazil Man United chungu. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Zinedine Zidane sasa amtaka Sadio Mane. Wanakuambia mashine CR7 atabaki kuwa juu tu, huyo ni Ronaldo. Umeona gazeti la Bingwa wenyewe wanasema kwamba zilifanya Juventus inunue Ronaldo. Anakuambia Guardiola furahia ushindani Man City. Pia anakuambia Yanga tuna kazi mbili Jumamosi. Simba Power, viongozi wazee mashabiki waungana kuimaliza AS Vita. Sasa Msimbazi nguvu moja, wachezaji washindwe wenyewe. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Guardiola afurahia ushindani Man City, anakuambia mmenisoma. Huyo ni Ronaldo adai hat-trick ndizo zilifanya Juve imnunue. Umeona wanakuambia katika gazeti sasa hili hapa la Hard News, gazeti la Jiji wenyewe wanakuambia baba ambaka mtoto wake ni mwanafunzi wa sekondari. Wanakuambia vinara Yanga kuivaa Lipuli bila Zahera, ugonjwa wa kuhara wazua taharuki Arusha. Pia nakwambia wizara ya mambo ya nje yatangaza fursa za ajira, nchi ya Urusi ya kunwa na kasi ya maendeleo ya nchini Tanzania. Aina 10 za wanawake wanaopaswa kuogopa katika mahusiano. Pia nakwambia watu 700,000 wafariki kwa kutumia dawa kiholela. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia AS Vita yaifuata Simba na rekodi ya kutisha Dar es Salaam. Pia nakwambia vinara Yanga kuivaa Lipuli bila Zahera. Sawa. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Evarist Chahali atumia jina la JPM kutapeli Scotland. Anakuambia ni yule anaishi na mzungu wa kiume kwenye chumba kimoja, ajifanya mkimbizi na kulipwa paundi 94 kwa wiki. Afeli azamivu afeli uzamivu PhD. Anakuambia alikuwa anasoma katika chuo cha Aberdeen nchini humo. Madalali wa soko la majengo walalamikiwa. Ukurasa wa nyuma wanakuambia mechi ngumu, tutacheza kufa na kupona. Huyo ni Aussems anakuambia Yanga ya enda Iringa kimahesabu, yajipanga kuchukua pointi ndani ya Samora. Jamvi la Habari wanakuambia vita wamekwisha, Museveni Magufuli kiboko. Pia nakwambia Lipumba njia nyeupe kumiliki kafu. Wanakuambia Tanzania Urusi kudumisha mahusiano, Maalim Seif kutimuliwa rasmi leo. Anakwambia WFP waungana na TRC kusafirisha chakula nje ya nchi. Maafisa ardhi kumuleba wamchosha naibu waziri. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia benchi la ufundi Singida United vurugu tupu, au Sems AS Vita watakufa kama Al Ahly. Anakuambia Azam FC hahitaji kocha mpya wa sasa. Anakuambia Mavunde aunga mkono kampeni za Zahera. Mtanzania wenyewe anakuambia Maalim Seif abakisha saa chache kafu. Lipumba achaguliwa tena wenyekiti. Maftaha Mhunzi wachaguliwa makamu wenyekiti.
Wanakuambia hapa makamu wa rais awapa somo viongozi wa Afrika, lazima sasa tuangalie hii idadi ya watu isije kuwa chanzo cha kuleta vurugu katika nchi zetu. Anakwambia mawakili 6 wapigana vikumbo kumlisi Fatuma Karume. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Lady Gaga ashangaa kuambiwa ana ujauzito. Anakuambia aliyedaka uchawi wa Zahera aahidi shangwe. Haya. Prison wapa kutonesha jeraha la JKT Tanzania. Twende katika gazeti la Mwananchi, wanakuambia Profesa Lipumba apewa shoka la Maalim Seif. Anakuambia bomoa bomoa nyingine yavuta kasi Dar es Salaam. Wanakuambia mabilioni kuondoa foleni za magari jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa wa nyuma nakuambia Kibadeni ampa neno Aussems Tanzania kutumia shilingi bilioni 3 Africon. Haya, Nipashe wanakuambia dereva bajaji asakwa kwa kumgonga trafiki. Wanakuambia pigo lingine kwa Mbowe. Anakuambia serikali yatangaza kutaifisha kiwanja chake mwenyewe afunguka na kusema. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia malori ya diwani yanaswa magendo. UDCM kigugumizi rushwa ya ngono. Twende katika ukurasa wa nyuma hapo nakwambia ajibu afunguka, Matola aonywa. Pia wanakwambia Wawa awatuliza Simba, asema yupo imara kama chuma cha pua, kuivaa AS Vita Taifa Jumamosi hesabu sasa. Umeona, nakwambia katika habari leo hapa wanakwambia wahisani wachangia 69% ahadi ya bajeti. Nchi nyingine zilizochangia kwenye bajeti ni 35%, huo ni Uswisi, Sweden 31%, Jamhuri ya Korea ni 28%. JPM Putin wajipanga kukuza uchumi, anakwambia miradi ya kimkakati ya paisha Tanzania kuelekea viwanda. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Ronaldo afanya maajabu tena, Drake amtenga Michael Jackson, wanakwambia Munaiki amtia hasira kiboko ya Kagere Makambo, anakwambia Simba wapewa neno. Yanga kuwafuata Lipuli bila nyota, wanakwambia Makonda aibua mbinu mpya ya kufanikisha upimaji wa tezi dume kwa kila mwanaume Dar es Salaam. Wanakwambia kimbunga cha CCM Iringa, mikakati ya kuivaa uchaguzi wa mitaa vijijini. Rais Putin amvulia kofia JPM kwa kasi ya kuinua uchumi. Ni wa Urusi ahidi kuiunga mkono Tanzania katika afya, biashara na uwekezaji. Watu 700,000 kufa kila mwaka kwa kumeza dawa kiholela. Wanakuambia mapato ya ndani yazidi kufyeka utegemezi. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia uwanja mpya Dodoma kufunika dunia nzima. Anakwambia Camp Nou, Old Trafford vinasubiri mwonekano kama mlima Kilimanjaro. Wanakwambia Ronaldo atoa siri yake Juventus, anakwambia ataka mfuko wa Ruge. Pia anakwambia Simba waikalia kikao AS Vita. Tena katika gazeti la Jamvi la Habari wanakwambia vita wamekwisha, Museveni Magufuli kiboko, Lipumba njia nyeupe kumiliki CAF. WFP waungana na TRC kusafirisha chakula nje ya nchi. Ili nadhani nisha kusomea mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wake wa nyuma nakwambia bench la ufundi Singida United kuvurugu tupu, au Sems AS Vita watakufa kama Al Ahly. Anakwambia Azam FC hahitaji kocha mpya kwa sasa. Mavunde aunga mkono kampeni za Zahera. Twende katika Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia uanzisho mfuko wa kumuenzi Ruge, upelelezi kesi ya vigogo NEMC bado, Mo anogesha vita ya Jumamosi. Wanakuambia simulizi ya Mbowe gerezani inaliza, adaiwa watu 1600 wanatumia mashimo matatu ya vyoo, wapo mahabusu waliokaa miaka 10 bila kesi zao kusikilizwa. Matiko atoa waraka mzito kwa siku 404 gerezani. Anakwambia mrembo ahukumiwa kunyongwa China. Wanakwambia wachungaji KKKT wahojiwa polisi. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Ronaldo anakwambia nimeletwa Juventus kwa kazi hii, anakwambia medali kibao Ngorongoro Rais 2019 Mo anogesha ushindani wa Simba Jumamosi. Pia nakwambia hapa Uyanga Usimba waitesa Lipuli FC. Tumalizie na Tanzanite wanakwambia JPM anogeshwa uwanja utakaojengwa Dodoma. Anakwambia utajengwa eneo la maeneo ya kando ya barabara ya Dodoma pamoja na Morogoro, utakuwa na umbo la mlima Kilimanjaro. Utaingiza Tanzania karibia 85,000 mpaka 100,000. Urusi imeitangaza Tanzania kuwa ni nchi yenye kivutio bora vya utalii duniani. Anakwambia wadaiwa kutumia jina la rais mstaafu Kikwete kutapeli. Mpenzi mtazamaji, hao ndio magazeti ya leo tulikuwa tumekuandalia siku ya leo. Tukutane kesho tena kama kawaida hapa hapa.